Jenga imani yako kama mtu ambaye hutokuja kufa maisha yako yote. Ukianza kujenga imani yako juu ya Mungu, utakuwa na kila kitu mahali popote saa yoyote. Watu wengi ambao wanakosa vitu wanavyovipenda ni wale watu waliokosa imani katika Mungu. Mungu ndo mmiliki na mwanzilishi na mtawala wa kila kitu hapa duniani. Kila chochote tunachokihitaji hapa duniani, Mungu ana kila kitu kwa wingi. Tunapoanza kumwamini ataanza kutugawia. Tunapoanza kumwamini anaanza kutupa. Tunapoanza kumwamini anaanza kutupa mboga zote hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema mwenye imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Mara nyingi sana umekula mboga moja, mara nyingi sana umepata mateso, mara nyingi sana umepata vikwazo, mara nyingi sana umepitia changamoto kubwa hapa duniani. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya matokeo ya upungufu wa imani yako. Lakini leo anza kujenga imani bila kuangalia mateso, bila kuangalia vikwazo, bila kuangalia vizuizi, bila kuangalia ni wangapi wanakukataa, ni wangapi wanakunenea mabaya. Wewe uko juu ya kila kitu kibaya hapa duniani. Maisha yako umeumbika kutawala, sio kutawaliwa. Maisha yako umeumbika kuwa na furaha, sio mtu mwenye uchovu. Maisha yako umeumbika kuwa mshindi, si mtu anayeshindwa. Maisha yako umeumbika kuwa juu na si chini. Maisha yako umeumbika kuwa mtawala wa kudumu, mtawala wa milele wa fikra hasi na kuzitawala na kuteka fikra hasi katika Kristo. Leo maisha yako usiyatelekeze. Jiamini, jikubali, jithamini, na Mungu atakuinua na kukuketisha na wakuu hapa duniani. Usiogope jambo lolote, wewe ni mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.